Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika kusoma neno la Mungu, kwani lengo letu kusoma neno la Mungu ni kujikaribisha au kukaribia au kuwa karibu na Mungu. Tunaposoma neno la Mungu basi tunajifunza mengi kumhusu Mungu, na Mungu pia ututizama wale ambao tunaitangaza injili yake, kwa sababu ametuumba tumwabudu. Sasa utamwabudu vipi Mwenyezi Mungu kama huwezi kusoma maandiko yake au kufuatilia anahitaji nini? Sawa. Wengi wanaweza waka usanifu kuhusu unachokiongea ni nini, lakini wewe usijali, bora Mungu amekutia moyo wa kuweza kumtumikia, mtumikie. Ndio maana kuna mwimbo mmoja unasema hivi: lengo letu kusoma neno la Mungu ni kujikaribisha au kukaribia au kuwa karibu na Mungu. Tunaposoma neno la Mungu basi tunajifunza mengi kumhusu Mungu, na Mungu pia ututizama wale ambao tunaitangaza injili yake, kwa sababu ametuumba tumwabudu. Sasa utamwabudu vipi Mwenyezi Mungu kama huwezi kusoma maandiko yake au kufuatilia anahitaji nini? Sawa. Wengi wanaweza waka usanifu kuhusu unachokiongea ni nini, lakini wewe usijali, bora Mungu amekutia moyo wa kuweza kumtumikia, mtumikie. Ndio maana kuna mwimbo mmoja unasema hivi, tunaweza tukauimba kidogo, lakini mimi sio mwimbaji, lakini tunaweza tukajaribu. Unasema, niacheni niende, niacheni niende, niacheni niende, nikahubiri injili ya Bwana. Niacheni niende, niacheni niende, niacheni niende, nikahubiri injili ya Bwana. Amen. Popote ulipo usione aibu kuhubiri injili, kuhubiri neno la Mungu. Unapoguswa kuweza kuhubiri neno, hubiri, kwani Mungu ndio anavyotaka. Mungu anatutaka tumtangaze yeye. Sasa kwa nini usimtangaze ukiwa una uwezo huo au Mungu amekupa kibali chake? Usitizame umepitia katika mambo mangapi ambayo ya kuwashangaza watu na kuangalia mabadiliko yako kwamba ni yeye amekubadilisha, kwa sababu hakuna linaloshindikana kwake. Kwake hakuna chochote kinachoshindikana. Kwa hiyo watu wakikuona kwamba ulikuwa hivi, ulikuwa hivi, wewe usitizame hayo, kwa sababu aliyekubadilisha ni yeye. Kwake yeye hakuna linaloshindikana. Amen. Ndio maana ninasema acha niende nikahubiri injili ya Bwana vile atakavyoniongoza. Tusome neno moja hivi, ni Yeremia, na hisi Yeremia 32 mstari wake wa 27. Tunaweza tukasoma. Ngoja nichukue Biblia yangu. Biblia yangu ni simu natumia. Tuitafute hilo andiko. Ni kweli Yeremia 32 mstari wake 27 inasema, tizama mimi ni Bwana Mungu wako wote wenye miili. Ngoja nirudie kwa usahihi. Tizama mimi ni Bwana Mungu wako wa wote wenye miili. Je, kuna jambo gumu lolote nisiloliweza? Nafikiri uko na mimi hapa. Anasema tizama mimi Bwana Mungu wako kwa wote waliokuwa na mwili. Je, kuna jambo lolote mimi nisiloliweza? Umeona? Kwa hiyo Mungu anaweza kila kitu. Ni jambo gani asiloliweza yeye? Kwa hiyo anaweza kukubadilisha kutoka ulipokuwepo na kuingia sehemu nyingine. Anaweza kukupa kibali ambacho wewe hukutarajia. Amen.
Kwa hiyo ukipewa nafasi itumie ya kumtangaza Mungu. Amen. Niseme bye bye, ubarikiwe na hili neno. Asante.